Tanzania, Chadema ni yetu, Tanzania, Chadema ni yetu, Tanzania tumepewa na Mungu. Chadema ni yetu, Tanzania, Chadema ni yetu, Tanzania, Chadema ni yetu, Tanzania tumepewa na Mungu. Miaka 30 Chadema tumepewa na Mungu. Miaka 30 Chadema tumepewa na Mungu. Chadema ni yetu, Tanzania, Chadema ni yetu, Tanzania, Chadema ni yetu, Tanzania tumepewa na Mungu. Miaka 30 Chadema tumepewa na Mungu. Miaka 30 Chadema tumepewa na Mungu. Chadema ni yetu, Tanzania, Chadema ni yetu, Tanzania, Chadema ni yetu, Tanzania tumepewa na Mungu. Miaka 30 Chadema tumepewa na Mungu. Miaka 30 Chadema tumepewa na Mungu. Miaka 30 Chadema tumepewa na Mungu. Mbowe wetu Chadema tumepewa na Mungu. Miaka 30 Chadema tumepewa na Mungu. Chadema tumepewa na Mungu. Chadema ni yetu, Tanzania, Chadema ni yetu, Tanzania, Chadema ni yetu, Tanzania tumepewa na Mungu.
Hii leo wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wamesherehekea miaka 30 tangu kuanzishwa kwa chama chao hapa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Mbali na kukata keki hiyo, pia wamepata wasaha mzuri wa kuimba nyimbo mbalimbali mbele ya mwenyekiti wao Freeman Mbowe wakati akiwa anatoka katika chumba cha mahakama akiwa anaelekea kwenye gari moja kwa moja kupelekwa mahabusu. Ameona, ameshuhudia namna ambavyo wafuasi wake wamesherehekea na kuimba pamoja na kukata keki hiyo, ikiwa ni kama ishara ya upendo, lakini pia namna moja ama nyingine ya kuendelea kukidumisha chama hicho. Katika upande wa kesi ya msingi hii leo, kesi namba 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu imeendelea kurindima katika mahakama hii, ambapo shahidi wa 11 ambaye ni askari polisi kutoka huko Central ya Arusha ambaye ni namba H4347 Goodluck ametoa ushahidi wake hii leo, ambapo ameeleza namna ambavyo njia alizozitumia na namna ambavyo alivyofanikisha zoezi zima la kuwakamata watuhumiwa hawa watatu katika kesi hii ya msingi, na ameeleza namna ambavyo vielelezo alivyovikamata akiwa anashirikiana na askari wengine katika kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Lakini pia Goodluck ameeleza namna ambavyo alivyopewa taarifa na kiongozi wake kutokea kule Arusha mpaka walivyofika Rau madukani kuweza kuhakikisha wanawakamata watuhumiwa watatu ambao sasa hivi ndio ambao kesi namba 16 2021 inawataja ni miongoni mwa wahusika hao wote ni wanne ambao ni pamoja na mwenyekiti Freeman Mbowe pamoja na wengine watatu. Lakini pia baada ya hapo, baada ya kueleza ambapo tangu majira ya asubuhi alianza kuhojiwa na upande wa jamhuri. Baada ya hapo majira ya mchana ilikuwa ni mapumziko dakika 45, na baada ya huo muda kuisha waliweza kurudi wote wahusika ndani ya chumba cha mahakama, na wakati huo ulikuwa ni wasaa mzuri wa maswali ya dodoso kwa upande wa utetezi, na aliweza kuulizwa na kujibu yale ambayo aliweza kuulizwa na upande wa utetezi. Tunatarajia siku ya Jumatatu kuendelea kutoa ushahidi wake katika mahakama hii ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Mimi ni Anna Mbawala, mwenzangu ni Dennis Mtima. Tunahakikisha tunaendelea kukuletea yale yote ambayo yanaendelea katika viunga vya mahakama hii. Karibu ungana nami ndani ya chumba cha mahakama.
Akitoa ushahidi wake hii leo, askari polisi Goodluck mwenye umri wa miaka 32 ameeleza namna alivyofanya mtego hadi kumkamata mtuhumiwa mwingine Halfan Bwire maeneo ya Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Katika kutoa ushahidi wake, ameongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Pius Hila mbele ya jaji anayesikiliza shauri hilo Joachim Tiganga. Awali akijitambulisha, shahidi huyo ameieleza mahakama kuwa kazi yake ni askari polisi tangu mwaka 2013 na kituo chake cha kazi ni Central Police ya Arusha, akiwa pale tangu mwaka 2014, jukumu lake likiwa ni upelelezi wa makosa ya jinai. Shahidi huyo Goodluck ameeleza kuwa anakumbuka tarehe 4 mwezi wa 8 2020 akiwa kazini polisi ya Arusha akiendelea na majukumu yake. Jioni siku hiyo alipata taarifa kutoka kwa Afande Mahita kuwa anahitajika kwa Afande RCO mkuu wa upelelezi mkoa, yeye na Koplo Francis. Shahidi ameieleza mahakama kuwa Afande Maita ni msaidizi wa mkuu wa upelelezi wilaya, huku akieleza kuwa aliyekuwa RCO kipindi hicho alikuwa ni Afande Ramadhani Kingai ambaye hivi sasa ni kamanda wa polisi Kinondoni jijini Dar es Salaam. Amefafanua kuwa baada ya kufika kwa Afande RCO alimwambia kuwa kuna kazi ya kufanya. Ameendelea kuieleza mahakama kuwa yeye na Koplo Francis walikwenda kuchukua silaha aina ya AK47. Shahidi ameendelea kufunguka kuwa baada ya kuchukua silaha walirudi kwa Afande RCO ili wapangiwe majukumu ya kufanya, ambapo walielezwa kuwa wanatakiwa kwenda polisi River wilaya ya Arumeru muda huo ikiwa ni majira saa 12 jioni. Ameendelea kuieleza mahakama kuwa safari ya kuelekea River ilihusisha Afande RCO, yeye, Afande Maita na Koplo Francis. Shahidi Goodluck ameendelea kueleza baada ya kufika kituo cha polisi River, waliingia kituoni wakamkuta OCCID ambaye alikuwa ni Afande Jumanne. Shahidi akaendelea kueleza kuwa wakiwa ofisini, Afande RCO alimwambia amepewa maelekezo ya kuandaa timu ya kufanya kazi ambayo ni kazi maalum, bila kueleza maelekezo hayo wamepewa na nani. Shahidi Goodluck amefunguka kuwa waliambiwa kuwa wamepata taarifa kuna kikundi cha watu wamepanga kula njama za kufanya vitendo vya kigaidi maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Aidha, shahidi ameendelea kufunguka kuwa waliambiwa pia taarifa zilizopatikana kuna kikundi cha baadhi ya watu wako Kilimanjaro Moshi, na kikundi hicho kimepanga kuwadhuru viongozi wa serikali akiwemo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru. Shahidi akaendelea kuiambia mahakama kuwa walielezwa kuwa kikundi hicho kinaratibiwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe. Aidha, shahidi amefafanua kuwa Afande Kingai aliwaambia kuwa kikundi hicho kimepanga kuchoma vituo vya mafuta na kukata miti magogo na kupanga barabarani ili kuleta taharuki kwa wananchi na nchi ionekane haitawaliki. Shahidi Goodluck ameendelea kueleza mahakamani hapo kuwa Afande Kingai aliwaambia kwamba kwa taarifa alizonazo kuna wengine tayari wako Moshi, kwa hiyo wanatakiwa kwenda Moshi ili kuzuia uhalifu huo usifanyike kwa kuwakamata. Shahidi akaendelea kutoa ushahidi wake kuwa baada ya maelekezo hayo waliondoka kuelekea Moshi ili kutekeleza agizo hilo. Shahidi ameieleza mahakama kuwa safari ya kuelekea Moshi ilihusisha miongoni mwa Afande RCO Kingai, Afande Jumanne, Afande Mahita na Koplo Francis. Shahidi huyo ameeleza kuwa baada ya kufika huko, Afande Kingai alishuka kwenye gari akawa anafanya mawasiliano. Baada ya hapo walienda kuzunguka mjini ili kuwakamata wahalifu hao. Nikinukuu alichokisema Goodluck kuwa kazi yetu kwa siku hiyo ilikuwa ni kuwatafuta wahalifu, lakini hatukufanikiwa kuwakamata. Tulifanya hivyo hadi majira ya saa 5 usiku. Aidha, shahidi huyo akaendelea kueleza kuwa nikimnukuu, tarehe 5 asubuhi Afande Kingai alikuwa anaendelea kupokea taarifa kutoka kwa mtu aliyekuwa anampa taarifa Na majira ya saa 6 kuelekea saa 7 ndipo Afande Kingai alisema amepata taarifa mahali walipo. Alionyesha muonekano wao kisha akatuambia tuondoke twende eneo la Rau madukani. Shahidi huyo akaendelea kueleza hayo mbele ya mahakama na baadaye akaendelea kueleza namna ambavyo waliondoka katika eneo hilo kuelekea eneo la Rau madukani kwa ajili ya kuwakamata wahalifu. Baada ya kufika Rau madukani, shahidi huyo anaeleza kuwa walipaki gari na Afande Kingai akatoa maelekezo kwa Afande Mahita ashuke kwenye gari aende kuangalia mahali walipokuwa, na timu moja ambayo walikuwepo walijipanga na kufanikisha kuwakamata watuhumiwa watatu. Naitwa Anna Mbawala, mwenzangu ni Dennis Mtima. Endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.